Tena wa mwendo wangu ni
Hallelujah.
Haleluya.
May the Lord God bless you all.
Na Bwana Mungu awabariki nyinyi wote.
Amen.
Amina.
And may the Lord be glorified for allowing us to be here again this evening.
Pia Bwana apewe sifa kuturuhusu kupatikana hapa jioni hii.
May God bless your business, you who were able to put it aside in order to come here.
Na Mungu abariki nyinyi wote wenye kuwa na maduka, mwafanya biashara zenu, mmekubali kufunga ili muje hapa.
Amen.
Amina.
I remember something that a brother who is one of the elders in the church of Cote d'Ivoire told me.
Nakumbuka jambo moja ambalo mzee mmoja ambaye ni mzee ndani ya kanisa la Cote d'Ivoire, Ivory Coast, aliniambia.
He told me something and
Huyu mzee aliniambia neno moja hivi.
that was in 2003, I think.
Kama nakumbuka vizuri ilikuwa mwaka 2002.
He told me,
Huyu mzee aliniambia,
if you work for the Lord,
kama ukimtumikia Bwana,
the Lord works for you.
yeye Bwana Mungu na yeye anakutumikiaka wewe.
And he works for you when you are asleep.
Na anakutumikiaka wewe wakati wao ukiwa umelala.
So you are taking a rest because you are tired.
Yaani unakuwa umepumzika kwa sababu umechoka.
Maybe you are tired because of working for him.
Pengine umechoka kwa ajili ya kumtumikia yeye.
That is when he also works for you.
Ni wakati ule ndio na yeye Bwana anakutumikia wewe.
Amen.
Amina.
That word blessed my heart.
Hilo neno kweli kweli lilibariki moyo wangu.
And I've seen that in many stages of my life.
Hata nilitambua hilo katika hatua zote ya maisha yangu.
And I'm saying it to you also for you to be blessed by it.
Na mimi leo ninawaambia ile kwa ajili yenu ili na nyinyi mbarikiwe nayo.
Amen.
Amina.
I will respect the instruction I was given.
Nitaheshimu utaratibu niliopewa, agizo nililopewa.
Brother Walton is known to this congregation already.
Ndugu Walton, kanisa hili tayari limemjua.
Because normally on Friday we are not as many as we are on Sundays.
Kwa vile siku ya Ijumaa huwa hatui wengi kama vile tunakuwa siku ya Jumapili.
We will certainly introduce him again on Sunday
Tutamuonyesha tena kwa wapendwa siku ya Jumapili
when we are full number.
wakati tukiwa wengi.
But brother, please stand up.
Lakini ndugu, tafadhali simama.
I'll allow you to say a word on Sunday
Ndugu, nitakuruhusu kusema neno siku ya Jumapili
when we are all of us.
wakati tukiwa wengi kanisani.
But when he was here with the other group of brothers who were here 2 weeks ago,
Nakumbuka alikuwepo hapa pamoja na wandugu wengine watumishi ambao walikuwa hapa wiki iliyopita,
I said that he is one, probably he is the oldest in the message.
na nikasema ya kwamba yeye ni mzee kweli kweli ndani ya ujumbe huu, anafahamu ujumbe tangu zamani.
He received this message that we all believe a long time ago,
Alipokea ujumbe huu ambao sote humu tunaamini miaka mingi imepita,
almost 30 years.
karibia miaka 30,
20 some, about 20 years.
Yeah, more than 20. Almost.
zaidi ya miaka 20 ndio alipokea ujumbe.
So he will be with us
Atakuwa pamoja nasi
for relatively a long time.
Kwa muda mrefu, muda mwingi.
So he will tell us himself on Sunday.
Ye mwenyewe atatuambia siku ya Jumapili.
God bless you, brother.
Mungu akubariki ndugu.
We still have with us our brother Sylvester.
Vile vile tuko na ndugu yetu Sylvester katikati yetu.
You remember he also introduced his family.
Mnakumbuka vile vile aliwaonyesheni familia yake.
And today I see that there are three.
Leo naona wako watatu.
Is that correct? Yes.
Ndio, ni sawa.
This young man,
Kuna amekuja na kijana wake na dada pale
that sister, and he himself.
na yeye mwenyewe ndugu Sylvester.
He shuttles between Rwanda and Kenya.
Huwa anasafiri sana kutoka Rwanda kuja Kenya.
He shuttles
Huwa anahamahama. Anafanya safari nyingi
because the children are here.
Kwa sababu watoto wake wanaye wako hapa.
And you remember he said he has recommended this congregation as the congregation for his family.
Mnakumbuka mwenyewe alisema ya kwamba, alisema wazi kwamba kanisa hili, amewaambia watoto wake kwamba hili ndio kanisa lao.
All the time they have been here, they have been tossing about.
Wakati wowote atakuwepo hapa, watakuwa wanakuja, watakuwa na wao.
No, all the time they have been here, they were not fixed. They didn't really have a place to worship.
Au wakati wote walikuwepo hapa, walikuwa wameshindwa kujua waende wapi.
Amen.
Amina.
And those who did not know him
Na ambao hawamjui
or who had not noticed him.
au ambao hawakumtambua,
Yes, I think the time we spent here with them on Wednesday was a wonderful time.
nadhani wakati ambao walipitisha hapa siku ya Jumatano ilikuwa ni wakati mzuri sana.
Amen.
Amina.
My brother, God bless you.
Ndugu yangu, Mungu akubariki.
I will remember you for that prayer of that day.
Ninakukumbuka sana siku ya
No, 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 no. I will always.
nitaendelea kukukumbuka kwa ajili ya ile maombi ya siku ile, kwa ile maombi yenye nguvu siku ile.
It was a powerful prayer. Amen.
Amina.
I'm sure even the angels in heaven,
Na hakika hata malaika mbinguni
they said, this man can pray.
walisema kweli huyu Bwana anajua kuomba.
Amen.
Amina.
God bless you.
Mungu akubariki.
Let us stand up.
Tusimame.
Luke chapter 7.
Luka sura 7.
Because our time is gone,
Kwa sababu muda wetu umeenda sana,
I will read maybe part of this passage that we read last Wednesday.
nitasoma sehemu ya ile andiko ambayo tulisoma siku ya Jumatano
From verse 36.
kuanzia mstari wa 36.
Then one of the Pharisees asked him to eat with him, and he went to the Pharisee's house and sat down to eat. And behold, a woman in the city who was a sinner, when she knew that Jesus sat at the table in the Pharisee's house, brought an alabaster flask of fragrant oil and stood at his feet, behind him weeping. And she began to wash his feet with her tears and wiped them with the hair of her head. And she kissed his feet and anointed them with the fragrant oil. Now, when the Pharisee who had invited him saw this, he spoke to himself, saying, "This man, if he were a prophet, would know who and what manner of woman this is who is touching him, for she is a sinner."
Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake, akaingia katika nyumba yake yule Farisayo akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye mahramu. Akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia.
Akaanza kumdondoshea mafuta machozi yake miguuni na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akiibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, akasema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii, angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi.
Amen.
Amen.
Heavenly Father,
Baba wa mbinguni,
we are very grateful to you
tunakushukuru sana
for all the blessings that you have showered upon every one of us,
kwa ajili ya baraka zote ambazo umemwagia kila mmoja wetu,
for making it possible for us to come to this gathering this evening.
kwa kumfanikisha kuweza kukusanyika katika kusanyiko hili jioni ya leo.
Your word says that we should not forsake our congregation.
Neno lako linasema ya kwamba hautatuacha yatima kuacha katika mkutano kama huu.
Your word says we should not abandon our congregation.
Neno lako linasema kwamba hautatuacha katika mkutano wowote.
No.
Kwamba tusikose kukusanyika.
Neno lako linasema kwamba tusikose kukusanyika.
And we believe that because we have not abandoned this congregation,
Nasi tunaamini ya kwamba kwa kuwa hatukukosa kukusanyika,
and because you are always keeping your appointments,
ni kwa sababu siku zote wewe unaitikia mwaliko,
you are here with us.
uko hapa pamoja nasi.
Bless every one of us.
Bariki kila mmoja wetu.
Bless your word that we have just read.
Bariki neno lako ambalo tumetoka kusoma.
Give us the life which is in that word.
Tupe uzima uliomo ndani ya neno lako.
Enlighten our lives with the light of your word.
Mulika nuru ya neno lako juu ya neno hili lako.
Bless everyone.
Bariki kila mmoja wetu.
We pray in the name of Jesus Christ.
Twaomba kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
As I said on Wednesday,
Kama ni vile nilivyosema siku ya Jumatano,
the passage we have just read,
andiko ambalo tumetoka kusoma
that passage from verse 36 to verse 50,
kuanzia mstari ule wa 36 hadi 50,
the prophet of our time read exactly that passage.
nabii wa kizazi chetu alisoma andiko hilo hilo.
And when he preached on this passage,
Alipohubiri kuhusu andiko hili, alisema
he said, Jesus keeps his appointments all the time.
Yesu siku zote anakuja kwenye aliko siku zote kwa wakati.
He will not miss,
Hajawahi kosa kwenye aliko,
and he will not send someone else.
wala hawezi kuwakilishwa ama kutuma mtu mwingine aende amwakilishe.
If you invite him, he will come.
Ukimwalika tu Yesu utamuona anakuja.
The problem is, when you invite him and he comes, he wants to take the first place.
Shida ni unapomwalika anakuja, yeye anataka kuchukua, hataki kuchukua nafasi ya kwanza.
No.
Anataka kuchukua nafasi ya kwanza.
You are tired, my friend. He wants to take the first place.
Anataka kuchukua nafasi ya kwanza.
He deserves the first place.
Yeye anatamani kupata ile nafasi ya, anastahili hiyo nafasi ya kwanza.
Amen.
Amina.
He deserves the first place.
Yesu Kristo anastahili ile nafasi ya kwanza.
You cannot invite him and then you seclude him at the back.
Huwezi kumwalika kisha umweke kwa kiti cha mwisho kule mwisho.
You cannot invite him and then forget about him.
Huwezi kumwalika kisha umsahau kwamba umemwalika.
And this is the problem with our churches,
Ndio shida ya makanisa, madhehebu zetu,
and this is the problem with the people who call themselves believers.
na hii ndio shida kwa watu wale ambao wanajiita kuwa ni waumini.
May the Lord God help us so that we can correct our attitude vis-a-vis our Lord Jesus Christ.
Laiti Bwana Mungu wetu atusaidie kwamba tufikie kusahihisha mwenendo wetu wa matabia yetu mbele ya Yesu Kristo.
Now, when we focus on verse 39,
Na kama ukiweka makini yako kwenye mstari wa 39,
when we focus on verse 39, no,
wakati tuliweka makini yetu kwenye mstari
when we focus, see, present,
na tunapoweka makini yetu kwenye mstari wa 39,
when it says,
mahali ambapo inasemwa
now when the Pharisee who invited him saw this,
yule Farisayo aliyemwalika alipoona hayo,
he spoke to himself.
mwenyewe alisema na roho yake ndani yake.
He did not speak openly.
Hakuisema kwa sauti waziwazi.
He spoke to himself.
Ye mwenyewe alijiambia ndani ya moyo wake.
This is something which was taking place in his heart.
Hiki ni kitu ambacho kilifanyika, kilitendeka ndani ya moyo wake.
But the Lord knows everything.
Lakini Bwana anajua mambo yote.
You remember we were saying
Kumbuka tulisema
that the Lord is omniscient.
kwamba Bwana ni Mungu anayejua mambo yote.
Even what happens in our hearts, he knows.
Hata yale yote yanayofanyika ndani ya moyo wetu anajua.
When we pray, even without opening our mouths, he can hear our prayers.
Wakati tunaomba, hata kama hatufungui kinywa chetu kutoa sauti, anajua na anasikia maombi yetu.
When we doubt about his word in our hearts, he understands what the noise of our doubts.
Tunaposhakia juu ya neno ndani ya moyo wetu, Bwana Mungu anapata ile sauti ya shaka tulionayo ndani ya mioyo yetu.
When we neglect him in our hearts,
Na wakati tunapomdharau hata ndani ya mioyo yetu,
other people may not be aware,
watu wengine wanaweza kuwa wasijue,
but the Lord is aware.
bali Bwana anatambua, anajua.
So this man who has invited him,
Sasa huyu bwana huyu mfarisayo alimwalika Yesu, akasema moyoni mwake,
he says about Jesus,
kuhusu Yesu Kristo, huyu bwana huyu hapa, kama angekuwa nabii
this man, if he were a prophet, he would know who and what manner of woman this is.
angetambua huyu mwanamke huyu hapa ni nani.
This woman is touching him.
Huyu mwanamke mwenye kumgusagusa hivi,
He does not know that she is a sinner.
hajui kwamba huyu mwanamke ni mwenye dhambi.
This was happening, this was taking place in his mind.
Haya ndio mambo ambayo yalikuwa yanafanyika ndani ya moyo wake huyu mfarisayo.
The question that we have,
Swali tulilo nalo
what knowledge of Jesus did this Pharisee have?
ni maarifa gani huyu mfarisayo anajua Yesu Kristo ni nani?
He knew Jesus is who?
Alijua Yesu Kristo ni nani?
If he thinks Jesus is not a prophet,
Kama anadhani kwamba Yesu Kristo si nabii.
so whom does he think Jesus is?
Sasa huyu mfarisayo yeye alijua Yesu Kristo ni nani?
What knowledge does he have about Jesus?
Ana ujuzi gani kuhusu huyu Yesu?
His knowledge is incorrect.
Ujuzi wake si sahihi.
This is God in his house.
Huyu ameitwa ndani ya nyumba yake.
This is God in his house.
Huyu ni Mungu ndani ya nyumba yake pale.
This is Emmanuel in his house.
Huyu ni Imanueli ndani ya nyumba yake.
He does not know him.
Huyu Farisayo hakumtambua, hakujua.
So how did he invite him?
Sasa namna gani alimwalika?
He invited him as just a young man who does miracles in the city.
Je, alimwalika tu kwa sababu kama vile mtu ambaye alifanya miujiza ndani ya mji?
He has invited him as a leader.
of a group of disciples?
Je, alimwalika kama kiongozi wa kundi la wanafunzi wake Yesu?
He has invited Jesus as a colleague of his.
Je, alimwalika Yesu Kristo kama vile mwenzake wa kazi?
Yes.
Naam.
The way you invite your colleagues of service.
Na kama vile unavyoalika mwenzako wa kazini kule.
This was a Pharisee.
Huyu ni Mfarisayo.
He was a chief religious person.
Alikuwa ni mtu kiongozi wa dini kule.
He has organized the party.
Aliandaa sherehe.
And he wants to show off.
Akataka kufanya karamu pale kubwa.
He wants to show off.
Alitaka kujionyesha mbele ya watu.
To show off.
Alitaka kujionyesha mbele ya watu
That he can give food to people.
kwamba anaweza kulisha watu chakula,
That he can give food, drinks to people.
kwamba anaweza kuwanywesha watu pombe vileo, kwamba anaweza kukalisha watu pamoja.
That he can organize people. So he's inviting Jesus as someone who is going to promote his reputation.
Hivyo alimwalika Yesu kama mtu ambaye anaenda kufanya kwamba sifa yake, kujulikana kwake kuonekane zaidi.
That is the reason why he has invited Jesus, to promote his reputation.
Hii ndio sababu alimwalika Yesu, ili kwamba sifa yake ijulikane zaidi,
For him to be known as, I have also invited that person who works miracles.
ili kwamba watu wafikie kusema kwamba na mimi nilimwalika mtu ambaye alitenda miujiza.
We don't know how he works miracles.
Kama mwenye hajui kwamba alifanya miujiza,
No, no, no. We don't know how he works miracles.
hatujui namna gani alitenda miujiza,
We don't know with what power he does that.
hatujui alifanya hilo kwa uwezo gani.
But
Lakini sasa na mimi nataka nimwalike naye aje ashiriki karamu.
I wanted him to be there also. I want him to be there.
Nataka awe pale.
The prophet says our churches have become churches of social affairs.
Nabii anasema makanisa yetu imekuwa makanisa ya kijamii, yaani mahali watu wanakikutana tu ya kibiashara,
Social affairs. Yes, we meet, we chat.
watu tunakutana tu, tunasherehekea pamoja.
We hug each other.
Yaani tunakumbatiana kila mmoja kwa mwingine,
We laugh together.
tunacheka pamoja, tunakula chakula pamoja, tunakunywa kinywaji pamoja, tunacheza pamoja.
We eat together. We drink together. We dance together. That is what the church has become.
Hivi ndivyo makanisa mengi yamekuwa leo.
The spirituality of the churches have gone very, very low.
Hali ya kiroho ndani ya makanisa imeshuka sana sana sana, imekuwa chini.
The relationship with God in the churches has disappeared.
Ushirika pamoja na Mungu ndani ya makanisa umepotea kabisa.
The people who come to church,
Watu wanaokuja kanisani
they are no longer coming to church in order to know Jesus personally.
hawaji kanisani kusudi wamjue Yesu Kristo kibinafsi,
They come to church because of other brothers and sisters.
lakini wanakuja kanisani kusudi marafiki zao, ndugu zao, dada zao wawaone kwamba nao walifika,
Because they want marriage,
kwa sababu anataka aoe ndoa, kwa sababu anataka apate marafiki,
because they want friends, because they want people who can help them when they have problems.
kwa sababu wanataka watu wa kuwasaidia wakati watakapopata shida.
That is the only thing that they come to look for in that congregation.
Hivyo ndio vitu pekee wanavyokuja kutafuta wanapokuja kwenye makanisa.
But having that personal relationship with God,
Lakini kupata ule ushirika wa kipekee na Mungu, kumjua Mungu kama yeye ndiye Mungu, kama yeye ndiye muumbaji, kama yeye ndiye Mwokozi,
knowing God as God, as the creator, as a savior, as that one who forgives sins,
kwamba yeye ndiye mwenye kusamehe dhambi,
as that one who cleanses our lives,
kama yeye ndiye mwenye kusafisha mioyo yetu.
that God who changes lives.
Huyu Mungu anayebadilisha maisha ya mtu, kwamba ninapokutana naye,
When I meet with him, when I fellowship with him,
kwamba ninaposhirikiana naye
I will not be the same.
sitabaki mtu yule yule, kwamba yule Mungu anayebadilisha maisha ya mtu,
That God who transforms lives, the churches no longer know that God.
kanisa halimtambui na kumjua huyu Mungu,
They don't know him.
hawamjui.
They don't know God as that one.
Hawamjui Mungu katika hali hizo.
We want the God who will bless our journey.
Tunahitaji Mungu ambaye atabariki safari zetu,
And when we take off and when we land,
kwamba wakati tunapopanda ndani ya ndege, ndege inaporuka juu na inapotua, na kwamba ndege inapotua tunasema
and when we land, we say, God blessed my trip.
Mungu asante, umebariki safari yetu.
That God, when I want a job,
Huyo Mungu ambaye ninamjua tu wakati nataka kazi,
I pray, I say, God, give me a job.
ninamuomba, anasema Mungu nipe kazi, na ananipa kazi, na hapo ninafurahi.
And he gives me a job. And I am happy. I want a marriage.
Ninataka nipate mume au mke, na napata ile, nami nafurahi.
I get that marriage. I am happy. That God of our birthdays.
Sorry. Huyo Mungu ambaye huyo Mungu wa siku yetu ya kuzaliwa.
Birthdays. My child is organizing a birthday party.
Mtoto wangu ameandaa sherehe ya siku ya kuzaliwa.
I will invite the pastor to come here and pray for me.
Hapo nitaalika watumishi, pastors, ili waje waniombee.
We want that social God.
Tunahitaji ule Mungu wa kijamii tu.
There is a sister, by the way, I remember.
Nakumbuka kuna dada mmoja nimekumbuka,
I will not say her name.
sitataja jina lake.
That sister,
Huyo dada
when she got a child, when she got a child, alipata.
kati anazaa mtoto, alipopata mtoto ama kila alipopata
No, when she got a child, she came to church and she said that she had come with an envelope,
mtoto anakuja kanisani, kisha anasema nimekuja na bahasha.
and she wants to put the envelope in the basket.
Sasa anataka kuweka hiyo bahasha ndani ya kitunga.
She comes with some drinks, puts the drinks over there, and she says, we pray for the child.
Anakuja na vinywaji yote anaviweka pale mwisho, kisha anasema tunaombea mtoto.
We pray for the child.
Kweli tunaombea mtoto.
And then she disappears.
Baadaye yule dada anatoweka, hataonekana tena.
The next time she wants to change her house.
Siku nyingine anataka kubadilisha nyumba mahali pa kuishi.
She has found a house not far from the church.
Anapata nyumba, anakodisha nyumba si mbali na kanisa.
Our sister comes.
Dada yetu anakuja,
She shows up.
anajionyesha, kisha anatuambia
And then she says, I want you to come and pray for my house.
nataka muje muombee nyumba kwenye nitahamia,
Before I enter that house,
kabla sijahamia ndani ya ile nyumba.
I want you to pray in that house.
Nataka njooni muombe ndani ya ile nyumba,
Because I don't know who was in that house,
kwa sababu sijui mtu ambaye alikuwa ndani akiishi ndani ya nyumba,
and I don't know what they were doing in that house.
sijui kitu gani walikuwa wakifanya ndani ya hiyo nyumba.
We go, we pray.
Basi tukaenda tukaomba huko.
After that,
Baada ya hapo,
the sister had come to invite us.
huyo dada alikuja kutualika, baadaye akapotea kabisa, hakuonekana tena.
She disappears. Another time, she has a problem with her husband,
Siku nyingine alikuwa na shida na mume wake, akapiga simu, tafadhali njooni mnisaidie.
and she calls, please come and help. I was not called.
Mimi sikupigiwa simu, mwingine ndo alipigiwa simu.
Someone else was called, and the person who was called was not available.
Yule ambaye alipigiwa simu hakuwa tayari kwenda,
And then he called another brother,
kisha akaipigia simu ndugu mwingine.
said, go and see what is happening there.
Basi yule akamwambia nenda kaangalie nini kinafanyika kule.
Go and help.
Anaenda msaidie.
The brother who went there is relatively a young Christian also.
Ndugu ambaye alienda huko naye vile vile ni kijana ndio kwanza ameamini, muamini mpya.
Now he has to try to reconcile the people.
Basi akajaribu kuwapatanisha huyo dada na mume wake.
And I was told that he was trying to know what he can say.
Sasa nikaambiwa kwamba sorry,
He was trying to know what he can say.
alikuwa anajaribu kufikiria sasa nitasema nini huku,
What can I say to help this couple?
niseme nini ili niweze kusaidia hawa watu wana.
And then an idea came.
Basi
An idea came.
wazo likamjia.
Say, can I have water? Please.
Asema, je, nipeni maji.
Yes, they brought water.
Hebu wakamletea maji.
Okay, can you bring a glass?
Je, unaweza kuleta glasi ya maji?
They brought a glass. So he put water in the glass.
Wakamletea glasi. Akaweka maji kwenye glasi, kisha akasema, dadangu,
And then he says, my sister, please take this water, give your husband, give to your husband.
tafadhali dada, hebu chukua hiyo glasi ya maji mpe mume wako.
Help him to drink.
Mpe anywe.
The sister did that.
Dada akafanya hivyo.
And you also, can you also do the same?
Na wewe ndugu, na unaweza chukua hiyo glasi umpe mke wako.
He also did the same.
Na akachukua glasi ya maji akampa.
So he left.
Basi akawaacha.
And he said, because they have given water to each other,
Akasema kwa sababu wamenyweshana maji, mimi nadhani mambo sasa yamekuwa yametatuliwa.
I think everything is okay now.
Shida imeisha.
You see, when we seek God,
Unaona, wakati tunapomtafuta Mungu,
you see the kind of relationship the believers want to have with God.
unaona aina gani ya ushirikiano ambao waumini wanataka na Mungu.
This is not knowing God properly.
Hii sio kumjua Mungu kisahihi.
This is the God of religions.
Huyu ni Mungu wa kidini.
This is knowing God as religious people.
Hii ni kumjua, hivi ndivyo watu wa kidini wanamjua Mungu.
Simon, this Pharisee who had invited Jesus, this is the kind of Jesus he knows.
Huyu Simoni, huyu Mfarisayo aliyemwalika Yesu, hii ndiyo aina ya Yesu Kristo huyu ndiye aina ya Yesu Kristo alimjua.
This is the kind of Jesus he knows.
Huyu ndio aina Yesu alimjua.
Jesus who can come to make the party look good.
Yesu ambaye anaweza kuja katika sherehe na kuifanya kuwa bora.
It's not the Jesus who will work in the heart.
Sio yule Yesu ambaye atatumika kumoyo.
It's not the Jesus who can cast away the darkness
Sio ule Yesu ambaye anaweza kufukuza mbali giza,
that is in our hearts.
giza ambayo iko ndani ya mioyo yetu.
It's not the Jesus who can save us from our sins.
Huyu sio yule Yesu ambaye anaweza kutuokoa toka dhambi zetu,
But this Jesus who forgives sins,
bali huyu Yesu anayesamehe dhambi.
this is how this woman knew him.
Huyu ndiye yule, hivi ndivyo huyu mwanamke alimjua kwamba huyu ndiyo Yesu anayeondoa dhambi.
The manner in which this woman knew Jesus
Namna ambavyo huyu mwanamke alimjua Yesu
and the manner in which this Simon knew Jesus,
na namna ambavyo huyu Simoni Mfarisayo alimjua Yesu
these are two different ways of knowing Jesus.
ni njia mbili tofauti za kumjua Yesu.
Amen.
Amina.
This woman, when she heard about Jesus in that house,
Huyu mwanamke alipopata habari kwamba Yesu yuko ndani ya ile nyumba,
she knew that she could be forgiven all the sins.
alijua wazi ya kwamba anaweza kusamehewa dhambi zake zote,
This is the God who forgives sins.
kwamba huyu ndiye Mungu anayesamehe dhambi, kwamba huyu ndiye Mungu tunayemhitaji sisi.
This is the God we want. This is how we want to know God.
Hivi ndivyo tunataka tumjue Mungu.
We want to know that God in whom when we believe in him,
Tunataka kumjua huyu Mungu ambaye ndani yake tunamwamini.
when we have made a mistake, we can speak to him and we know that he has the power to forgive our sins.
Wakati tumefanya kosa, tunaweza kumwambia neno, tunamwambia na tunajua kwamba ana nguvu ya kusamehe dhambi zetu.
We know that we want that God.
Tunahitaji huyu Mungu wakati tumejua kwamba mioyo yetu
When we know that, our heart is thirsty of God.
ina kiu ya Mungu, kwamba mioyo yetu
Our hearts are hungry for God.
ina njaa ya Mungu.
We know that he can satisfy that thirst and that hunger.
Tunajua wazi ya kwamba huyu Mungu anaweza kutosheleza kiu na njaa yetu.
That God who can create a spring in my heart,
Huyo Mungu ambaye anaweza kuzaa, kuumba
a spring,
ndiyo chemchem ndani ya moyo wangu, chemchemu ya uzima ndani ya moyo wangu, chemchemu ya maji ya uzima, ili kwamba
a spring of living water, so that I will not thirst for the world again.
sitaona tena kiu ya dunia tena,
Because the thirst of the world, when you get something from the world,
kwa sababu kiu ya dunia ya ulimwengu, wakati unapata jambo fulani kutoka dunia,
you will continue to be hungry.
utaendelea kuwa na njaa.
When you get satisfaction from the world, you will continue to be thirsty.
Wakati unatafuta kutosheka ndani ya dunia, utaendelea kuwa na kiu.
But Jesus, when he feeds your heart,
Bali Yesu wakati analisha moyo wako,
when he quenches the thirst of your heart,
wakati anamaliza kiu ya moyo wako, ataimaliza kiu chako, atamaliza njaa yako,
he will finish your thirst, he will finish your hunger, because you will be a spring.
sababu utakuwa chemchemu.
That is how we want to know God.
Hivi ndivyo tunataka kumjua Mungu.
Amen.
Amina.
So that there are different ways of knowing God.
Hivyo kuna njia mbalimbali, njia tofauti za kumjua Mungu.
There is a bad way of knowing God.
Kuna njia mbaya kumjua Mungu, pia kuna njia nzuri na njema ya kumjua Mungu.
And there is a good way of knowing God. Amen.
Amina.
When Paul arrived in the city of Athens,
Paulo alipofika huko Athene,
he met that people were religious.
alikutana na wale watu wa kidini.
Everybody was religious.
Kila mtu alikuwa wa kidini.
The professors were religious.
Walimu wa maprofesa walikuwa walimu wa kidini.
The business people were religious.
Wafanyabiashara wote walikuwa wa kidini.
Even the musicians were religious.
Hata wapiga muziki walikuwa wa kidini.
The footballers were religious.
Wacheza kabumbu mpira wote walikuwa wa kidini.
The boxers were religious.
Wale wana masumbwi walikuwa wa kidini.
The warriors were religious.
Wote walikuwa wa kidini.
And he told them, I see that you are all religious in all your activities.
Akawaambia, naona kwamba nyinyi wote ni wa kidini katika shughuli zenu zote.
The people who sell,
Watu wanaouza, ambao ni wafanyabiashara,
the business people, they pray before they start their business.
wanaomba kabla ya kuanza biashara zao.
And some of them, when they are praying, they do this
Na wamoja kati yao wakati wanaomba wanafanya alama ya msalaba kwa sababu wao ni wa kidini.
because they are religious. And others, when they are doing the matatus,
Na wengine wakati wanazunguka wanafanya zile matatu,
they write on the matatus,
wanaandika kwenye magari yao, mabasi yao ya kimatatu, oh, Mungu bariki matatu hii.
God bless this matatu. And the football players,
Na wale wachezaji wa mpira
before starting to play,
kabla ya kupiga kabumbu mpira wao, unaona wengine wanapiga hata magoti, wanaanza omba.
some of them will kneel down. They pray. Others, they put their forehead on the floor.
Wengine wanapiga, wanasujudu na vichwa vyao chini, wanaomba kwa sababu ni wa kidini.
They pray because they are religious. Hallelujah.
Haleluya.
And then he says, you are all religious.
Na kisha anasema nyinyi wote ni wa kidini, kila mtu ni wa kidini.
Everybody is religious. But now, and I have even seen in a place where it is written to the unknown God.
Lakini hata nimeona pia mahali ambapo imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana.
So you are actually worshiping a God that you don't know.
Ina maana mnaabudu hata Mungu msiyemjua.
The boxers, before they fight, they pray.
Wale wana masumbi wana ngumi, kabla ya kupigana ngumi wanaomba.
Hallelujah.
Haleluya.
And the students, before they start the exams,
Hata wanafunzi wenyewe kabla kuanza mtihani wanaomba, sababu ni wa kidini.
they pray because they are religious. And then he says, you guys, you believe in a God that you don't know.
Kisha kasema, nyinyi watu hapa mnamwamini Mungu msiyemjua.
What kind of knowledge of God do you have?
Ni aina gani huyu Mungu mnamjua namna gani?
You believe in an unknown God.
Mnaamini Mungu msiyemjua.
What is that?
Hii ni vitu gani? Mambo gani haya?
That is the God of the religions.
Huyo ndiye Mungu wa watu wa kidini.
The Buddhists, they believe in God.
Wale wa Buddhist wanaamini Mungu,
The Muslim, they believe in God.
Waislamu wanaamini Mungu, Wayahudi wanaamini Mungu,
The Jews, they believe in God. All the religions, they believe in God.
watu wa kidini wote wanaamini Mungu, madhehebu yote yanaamini Mungu.
All the denominations, they believe in God. Now ask them, who is the God, your God?
Sasa umuulize, ni Mungu gani ule unayemwabudu?
What is the name of your God?
Huyu Mungu wako anaitwa nani? Jina lake nani?
They don't know.
Hajui.
Amen.
Amina.
Let's read that verse.
Acha tusome andiko hilo.
It is in the book of Acts chapter 17.
Ni ndani ya kitabu cha Matendo ya Mitume 17.
Acts 17.
Matendo ya Mitume sura 17.
And we can read from verse 23, 22.
Tunaweza anzia mstari wa 22.
Then Paul stood in the midst of the Areopagus and said, Men of Athens, I perceive that in all things you are very religious.
Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kidini.
In all things.
Katika mambo yote.
In your jobs,
Kazini kwenu
you see someone, you enter someone's car.
unaona mtu anaingiza ndani ya
You enter someone's car.
unaona unaingia ndani ya gari ya mtu, unaona pale kuna msalaba
You see there is a cross. Or you see there are beads.
au unaona pale kuna ile rosari.
When they enter the car, before they start the car, they touch that thing.
Wakati anaingia ndani ya gari, kabla ya kuwasha gari, anaanza gusa hicho kitu kama ni rosari au msalaba.
Yes, they are very religious.
Naam. Ni wa kidini kabisa.
Before traveling, let's pray.
Kabla ya kusafiri, tuombe kwanza.
Before starting the political meeting,
Kabla hata ya kuanza mikutano yao ya kisiasa, tuombe kwanza.
let us pray. Madam so and so, can you lead us in a prayer?
Madam fulani pale unaweza kutuongoza katika maombi?
They pray.
Wanaomba.
Yes.
Ndio.
I perceive that in all things you are very religious.
Nimeona mambo yote hapa, ninyi ni watu wa kidini.
For as I was passing through and considering the objects of your worship, I even found an altar with this inscription, to the unknown God.
Kwa sababu nilipokuwa nikipita huku na huko na kuyaona mambo ya ibada zenu, niliona madhabahu ambayo imeandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana.
Amen.
Amina.
What knowledge of God do you have
Ujuzi gani kuhusu Mungu mko nao
when you are worshiping an unknown God?
wakati nyinyi mnamwabudu Mungu asiyejulikana?
Before you travel, you pray to an unknown God.
Kabla ya kusafiri mnaomba Mungu asiyejulikana.
Before you fight, you pray to an unknown God.
Kabla ya kupigana pale mnaomba Mungu asiyejulikana.
Even before killing, you pray to an unknown God.
Hata kabla ya kuua mnaomba kwanza Mungu asiyejulikana.
What knowledge of God do these people have?
Ni ujuzi gani kuhusu Mungu mko nao nyinyi watu hapa?
If you believe in an unknown God,
Kama mnaamini Mungu asiyejulikana,
you submit your activities to an unknown God.
shughuli zenu zote mnaziweka mikononi mwa Mungu asiyejulikana.
You put your travel in the hands of an unknown God.
Safari yenu mnaiweka ndani ya mikono ya Mungu asiyejulikana.
You consecrate your house, your new house, to an unknown God.
Nyumba zenu mnazitolea wakfu kwa Mungu asiyejulikana.
You dedicate your children to an unknown God.
Mnatolea wakfu watoto wenu kwa Mungu asiyejulikana.
What knowledge of God do you have?
Ni ujuzi gani mlio nao kuhusu Mungu asiyejulikana?
And if you preach an unknown God, what knowledge are you giving to the congregation if you are preaching an unknown God?
Na kama una mahubiri ya aina gani unatolea watu kama unahubiri Mungu asiyejulikana, wewe usiyemjua Mungu?
He says, you are very religious.
Anasema hivi, ninyi ni watu wa kidini sana.
Aha, you have a religion.
Mko na dini, nyinyi mko na dini yenu.
You have a religion. Having a religion is different from having God.
Kuwa na dini ni tofauti na kuwa na Mungu.
Amen.
Amina.
Everybody has a religion.
Kila mtu ako na dini,
But having a religion is not having God.
lakini kukuwa na dini sio kukuwa na Mungu.
This God is the God of religions.
Huyu Mungu ni Mungu wa dini, watu wa dini.
This God is the God of religious people.
Huyu Mungu ni Mungu wa watu wa kidini.
We are not supposed to be religious.
Sorry.
We are not supposed to be religious.
Hatupaswi kuwa watu wa kidini.
We are supposed to be true believers.
Tunapaswa kuwa waumini wa kweli.
We're supposed to be true worshipers.
Tunapaswa kuwa waabudu wa kweli.
Amen.
Amina.
And about being a true believer
Na katika kuwa mwamini wa kweli
and being a true worshiper,
na kukuwa mwabudu wa kweli,
Jesus found a woman.
Yesu alipata mwanamke.
He
Alikutana
met a woman at the well.
mwanamke Katika kisima.
And he told her, you worship a God you don't know.
Akamwambia yule mwanamke, unaabudu Mungu usiyemjua.
We worship a God that we know.
Sisi tunamwabudu Mungu tunayemjua.
Amen.
Amina.
People can worship a God they don't know.
Watu wanaweza kuabudu Mungu wasiyemjua.
Hallelujah.
Amina.
And he says,
Akasema,
you are saying that you have been told that you should go and pray to that mountain.
wewe unaniambia kwamba mmeambiwa kuwa mnapaswa kupanda kwenye huo mlima kwenda kuabudu.
That is according to your religion.
Hii ni kulingana na dini yenu.
And you are telling me that we the Jews, we must go and pray in Jerusalem.
Mmeniambia kwamba sisi Wayahudi tunapaswa kupanda kwenda Yerusalemu kuomba.
Now I'm telling you that the worshippers who worship on that mountain
Sasa leo nakwambia kwamba waabudu wote wanaoabudu kwenye huo mlima
and the worshippers who worship in Jerusalem,
na waabudu wote wanaoabudu Yerusalemu,
none of them is a true worshiper.
hakuna waliye wa kweli, mwabudu wa kweli kati ya wale wote.
Amen. God wants worshippers who will meet two criteria.
Mungu anataka waabudu wenye watatimiza masharti mawili.
Two criteria.
Masharti mawili.
You worship in spirit because you are sincere, and you worship in the truth
Unaabudu katika roho kwa sababu uko mwadilifu, na unaabudu katika kweli kwa sababu maabudu yako
because your worship is according to the word of God.
ni kulingana na neno la Mungu.
Because your worship is not to an unknown God,
Sababu maabudu yako sio kwa Mungu asiyejulikana, bali maabudu yako ni kwa Mungu aliye wa kweli, na Mungu aliye wa kweli ni mmoja.
your worship is to a true God. The true God is one. It's the God of Abraham, Isaac, Jacob, who came in flesh.
Ni Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ambaye alivaa katika mwili, amekuja katika mwili.
That is the only true God.
Huyo ndiyo Mungu pekee wa kweli.
If you believe in three gods, you are not a true worshiper.
Kama unaamini miungu watatu, hauko mwabudu wa kweli, hauko mwamini wa kweli, wewe uko katika kosa.
You are not a true believer. You are in error. Amen.
Amina.
So you must meet two criteria.
Hivyo unapaswa timiza masharti mawili:
The sincerity is good.
ile uadilifu, ukweli kabisa wa moyo, ile unyofu wa moyo,
The sincerity. Yes, you are sincere.
yani uko mkweli kabisa, mwadilifu, ni jambo nzuri, lakini haitoshe.
It is good. But it's not enough. Amen.
Amina.
There are people who worship the sun and they are sincere.
Kuna wale ambao wanaabudu jua na wako wanyofu wa moyo,
There are people who worship Mary and they are sincere.
na kuna wale ambao wanaabudu Bikira Mariamu na wako waadilifu wa moyo, wako wanyofu wa moyo.
They are sincere. They believe that when they are speaking to Mary, Mary is listening.
Anaamini kwamba wakati amepiga magoti mbele ya sanamu ya Bikira Maria, ana uadilifu kwamba Mariamu anamsikia.
When they are counting the beads, saying,
Wakati iko anagusagusa pale zile rozari zake, na kusalimu Maria, na kusalimu Maria, na kusalimu Maria
I greet you, Mary, I greet you, Mary, I greet you, Mary, I greet you, Mary, 150 times.
mara 150, anaamini kwamba hiyo ni kweli kabisa.
I was a Catholic.
Mimi nilikuwa Mkatoliki, ninajua hiyo na nilifanya hiyo.
I know that. I did that. People are sincere.
Watu wako wanyofu wa moyo ndani yao,
But the sincerity is not enough.
lakini ule uadilifu wa moyo hautoshi.
You must be sincere, but you must be in the truth.
Unapaswa kuwa mwadilifu wa moyo, lakini pia unapaswa kuwa ndani ya kweli.
Hallelujah.
Amen.
So, now God can be, there are people who know God as an unknown God.
Hivyo kuna wale ambao wanamjua Mungu kuwa Mungu asiyejulikana.
Aha. We see an example here.
Tumeona mfano hapa.
Other people
Wengine watu
misunderstand God.
hawamuelewi Mungu.
Yes. And Brother Branham spoke about God misunderstood.
Ndugu Branham alihubiri kuhusu Mungu asiyefahamika au anaeleweka vibaya.
Yes.
Asante.
God who is misunderstood.
Mungu anaeleweka vibaya.
And many, many religions are in this category.
Kuna watu wengi wa kidini katika hali kama hiyo.
They speak about God.
Wanazungumzia kuhusu Mungu, wanahubiri kuhusu Mungu,
They preach about God. But they have misunderstood.
bali wanamuelewa vibaya.
They have Misunderstood.
Wanamwelewa vibaya.
When someone tells you that there are three gods, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, and these three gods, they are equal.
Unaona mtu anakuambia kuna miungu watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hao wote watatu ni wako sawa.
And these three gods, they form one God.
Hao Mungu watatu wanaunda Mungu mmoja.
What is that?
Haya mambo yako wapi haya?
This is misunderstanding.
Mambo gani haya? Ni kuelewa vibaya.
And then you ask him, this son, when was he born?
Unaweza muulize. Sasa huyu mwana amezaliwa wapi?
He
Alizaliwa lini?
was born when Mary delivered him.
Oh, alizaliwa wakati Maria alizaa.
But before he was born, where was he?
Sasa kabla azaliwa alikuwa wapi?
Was he a son before, or was he before a son when Mary gave birth to him?
Je, alikuwa mwana kabla ama alikuwa mwana wakati Mariamu alimzaa?
Is Jesus an eternal son?
Je, Yesu Kristo ni ule mwana wa milele?
An eternal son.
Mwana wa milele?
Was Jesus born twice?
Je, Yesu alizaliwa mara mbili?
When was he born first?
Sasa alizaliwa wapi mara ya kwanza?
Because Mary gave birth to him for the second time.
Kwa sababu Mariamu alimzaa mara mbili.
You see those kind of things.
Mnaona mambo kama hayo?
God misunderstood.
Mungu aliyefahamika ama ameeleweka vibaya.
Simon did not know God.
Huyu Simoni Mfarisayo hakumjua Mungu.
He did not know Jesus.
Hakumjua Yesu ni nani.
Jesus was there.
Yesu alikuwepo pale.
Jesus was with the Father.
Yesu alikuwepo pale na Baba. Pale pale ndani ya nyumba yake.
Amen.
Amina.
He was with the Father.
Alikuwepo mule ndani ya nyumba yake na Baba.
Because he says, if you have seen me, you have seen God.
Sababu anasema kama ukiniona mimi umemwona Mungu.
And now that you have seen me, now you know God.
Na sasa kwa kuwa umeniona umemjua Mungu.
This is what he told Philip.
Hivi ndivyo alimwambia Filipo.
Because Philip wanted to say, show us the Father.
Sababu Filipo alimwambia utuonyeshe Baba.
Show us the Father.
Utuonyeshe Baba.
John 15.
Yohana 15, Yohana 14.
Sorry, John 14. Show us the Father.
Tuonyeshe Baba.
Jesus said, Philip,
Yesu akamwambia Filipo,
how can you say,
unasemaje
show us the Father?
tuonyeshe Baba?
I don't understand your question.
Mimi kwanza sielewi swali lako.
So you have been with me all this time
Umekuwa pamoja nami muda wote huu
and you don't know me.
na usinijue Filipo.
So what knowledge of me did you have all this time?
Sasa ujuzi gani ulionao kunihusu mimi ambao uko nao mpaka wakati huu?
Amen.
Amina.
We have been together.
Tumekuwa pamoja nawe, umenijua.
You know me. What knowledge of me do you have?
Wewe unanijuaje mimi ni nani?
For you to ask me to show you the Father.
Ili kwamba uniulize niwaoneshe Baba ama nikuoneshe Baba.
If you knew me, you would have known the Father.
Kama umenijua mimi, pasha kumjua Baba.
Now I'm telling you, you have seen me, you have seen the Father.
Sasa nakwambia umeniona mimi, umemwona Baba.
Amen.
Amina.
That question, that answer,
Hayo majibu ama hilo jibu,
does it make sense for the religious people?
je, hilo jibu lina maana kwa watu wa kidini?
Jesus is telling you, you have seen me, you have seen the Father.
Yesu anakuambia umeniona mimi, umemwona Baba.
We are not two people.
Sisi sio watu wawili tofauti.
When you have seen me, you cannot ask me to show you the Father.
Wakati umeniona tu mimi, huwezi tena kuniuliza niwaonyeshe Baba ama nikuoneshe Baba.
You have seen me, you have seen the Father.
Umekwisha kuniona, umeniona mimi, umemwona Baba.
Because the Father is in me.
Kwa sababu Baba yumo ndani yangu.
Amen.
Amina.
So will you continue to ask that question, show us the Father?
Sasa je, utaendelea kuniuliza swali hili, tuonyeshe Baba?
Hallelujah.
Amina.
God is misunderstood by many people.
Mungu haeleweki vema na watu wengi.
Branham says again, he preached a sermon saying, God is revealed, no, God is hidden
Branham tena anasema, alihubiri mahubiri ikisema Mungu hujificha, Mungu amefichwa na kujifunua katika hali ya unyenyekevu.
and revealed in simplicity.
Amen.
Mungu hujificha na hujifunua kwa hali ya nyenyekevu.
When you read Isaiah 53,
Kama ukisoma Isaya 52,
Isaiah 53.
Isaya 52,
Now maybe let's begin with Isaiah 35.
acha tuanze, tusome kwanza Isaya 35.
Isaiah 35.
Isaya 35, Isaya 35 mstari wa 3
Verse 3. Verse 3. It says,
anasema hivi.
"Strengthen the weak hands and make firm the feeble knees. Say to those who are fearful hearted, be strong, do not fear. Behold, your God will come with vengeance, with the recompense of God. He will come and save you."
Mstari wa 3 inasema, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yaimarisheni magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi.
Who will come?
Nani atakuja?
Your God will come.
Mungu wenu atakuja.
What will he do?
Atafanya nini?
He will save you.
Atawaokoa ninyi.
Amen.
Amina.
Verse 5 says, "Then the eyes of the blind shall be opened, and the ears of the deaf shall be unstopped.
Mstari wa 5 pale inasema,
Then the lame shall leap like a deer, and the tongue of the dumb sing. For waters shall burst forth in the wilderness and streams in the desert."
ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani.
Amen.
Amina.
Whoever understood
Yeyote ambaye alisikia
this passage of Isaiah 35,
andiko hili la Isaya 35,
when he saw the miracles that Jesus was doing,
alipoona ama anapoona miujiza ambayo Yesu anafanya,
opening the eyes of the blind,
akifungua macho ya vipofu,
opening the ears of the deaf,
akifungua masikio ya viziwi,
healing the people who had paralysis.
akiponya watu waliopooza miili yao ama miguu,
Whoever saw those miracles,
yeyote ambaye aliona hiyo miujiza
he could have said, this is the man who is fulfilling Isaiah 35.
hapa angeweza kusema, huyu ndiye yule mtu ambaye anatimiza Isaya 35.
And according to the scripture, whoever will do this, this is God our Savior.
Na kulingana na andiko, yeyote atakayefanya hivi, huyu ndiye yule Mungu mwokozi wetu.
Amen.
Amina.
When you go to Isaiah 43,
Kama ukienda kwenye Isaya 43 ama 43, Isaya 43, Isaya 43,
Isaiah 43, the Bible is saying this. The Bible is saying this.
Biblia inasema hivi.
Verse 10.
Isaya 43 mstari wa 10.
You are my witnesses, says the Lord, and my servant whom I have chosen, that you may know and believe me, and understand that I am He. Before me there was no God formed, nor shall there be after me.
Ninyi ni mashuhuda wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye, kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hatakuwapo mwingine.
Amen.
Amina.
If you are a preacher and you preach that Isaiah prophesied the truth,
Kama wewe ni mhubiri na unahubiri unabii huu wa Isaya kwamba ni kweli, Mungu anasema kabla yangu mimi hapakuwepo Mungu, na baada yangu mimi hapata kuwapo Mungu.
God is saying, before me there was no God, and after me there will be no God. How can you speak like there are three gods?
Unawezaje kuambia watu kwamba kuna miungu tatu, watatu?
Where do you get that language?
Hiyo lugha ama huo usemi umeutoa wapi?
Amen.
Amina.
There was no God before God.
Hapakuwepo na Mungu kabla ya Mungu,
And there will be no God after God.
wala hapata kuwapo Mungu kabla ya Mungu.
The Bible says he is the Alpha and the Omega.
Biblia inasema yeye ni Alfa na Omega.
11, he says, I, even I am the Lord, and beside me there is no Savior.
Mstari wa 11 anasema, Amen. Mimi, naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hakuna mwokozi.
There is no Savior.
Hakuna mwokozi.
There's only one Savior.
Kuna mwokozi mmoja tu,
It is the Jehovah of the Old Testament
na huyu ndiye yule Yehova wa agano lote la zamani la kale, ambaye anazungumza hapa,
who is speaking here, who is the Jesus Christ of the New Testament.
ambaye yeye tena ndiye Yesu Kristo huyu wa agano jipya.
He is the only Savior.
Yeye peke yake ndiye mwokozi.
And he said,
Alisema,
I will come and I will save you.
mimi nitakuja nami nitawaokoa.
And then the eyes of the blind will see,
Hivyo macho ya vipofu itaona
and the ears of the deaf will hear,
na masikio ya viziwi yatasikia,
and the lame will walk,
na vilema watatembea,
and the leprous will be cleansed.
na ukoma utasafishwa.
These are the signs of the Messiah.
Hizi ni ishara ama alama za yule Masia.
These are the signs of God the Savior.
Hizi ndizo zile ishara za Mungu Mwokozi.
The one who says, I am the Savior and there is no other.
Yuyu aliyesema kwamba mimi ndimi Mwokozi na hakuna mwingine.
If you don't have that knowledge,
Kama hautaki ama hauna ujuzi huo,
what knowledge of God do you have?
ni ujuzi gani kuhusu Mungu uko nao?
What knowledge of God were you given?
Ni ujuzi gani kuhusu Mungu ambao utatoa?
Were you given?
Ulipewa?
Amen.
Amina.
If you were not taught that knowledge,
Kama hukufundishiwa huo ujuzi,
throw away the other knowledge.
basi tupa mbali huo ujuzi mwingine.
Amen.
Amina.
Knowing God.
Kumjua Mungu,
There are ways of knowing God.
kuna njia nyingi, njia tofauti kumjua Mungu.
Some are good ways,
Kuna moja ya zile njia ni nzuri
and others are bad ways.
na njia nyingine ni mbaya ya kumjua Mungu.
Simon had a very bad knowledge of God.
Simoni alikuwa na maarifa mabaya ya kumjua Mungu.
This woman had a very good knowledge of God.
Huyu mwanamke mwenye dhambi alikuwa na ujuzi mzuri wa kumjua Mungu.
Do you understand that a sinner
Je, mmeelewa kwamba mwenye dhambi
may receive the revelation of the true God,
anaweza kupokea ufunuo wa Mungu aliye wa kweli,
and yet a religious person does not have that knowledge?
na huku watu wa kidini washindwe kupata huo ujuzi?
You see what was going on in the mind of Simon.
Mumeona mambo yaliyofanyika ndani ya akili na moyoni mwa Simoni.
This religious man,
Huyu mtu mwanaume wa kidini,
chief of a religion,
mkubwa wa madhehebu, mkubwa wa dhehebu, amevaa vizuri sana
chief of a congregation, very well dressed up, and he has mobilized a group of people,
na aliweza kuwahimiza watu wengi waje,
and he is capable to feed these people.
na anakuwa na uwezo wa kuwalisha wale watu wote.
But he has a wrong knowledge of God.
Lakini ona, alijua na ujuzi mbaya kuhusu Mungu, na hata ndani ya akili yake alisema
And then in his mind he's saying, if this man were a prophet,
kama huyo angalikuwa nabii angejua, lakini mimi hapa najua kwamba huyu ni mwenye dhambi huyu.
he would know. But I know that she is a sinner, but he doesn't know.
Lakini ona, huyu Yesu hakutambua hiyo.
This Jesus doesn't know.
Huyu Yesu hakutambua hiyo.
You have a very wrong knowledge of God.
Alikuwa na ujuzi mbaya kuhusu Mungu,
The God of religious people.
Mungu wa watu wa kidini,
The God of religions.
Mungu wa watu wa dini,
Wrong God.
Mungu wa uongo.
Hallelujah.
Amina.
God was revealed, was hidden
Mungu alijificha
and revealed in simplicity.
na akajifunua katika unyenyekevu
In that house where he was invited, he showed that he is God because he can forgive sins.
ndani ya ile nyumba ya Simon. Wakati alikuwa amealikwa, alionyesha dhahiri kwamba yeye ni Mungu, kwa sababu angeweza kusamehe dhambi.
Amen.
Amina.
And then he says, and then they said,
Na wakati walisema,
what man is this
huyu ni mwanaume mtu aina gani huyu
who can forgive sins?
ambaye anaweza kusamehe hata dhambi?
Yes, it was Emmanuel,
Ndiyo, huyo alikuwa Imanueli, alikuwa ni Mungu katikati yetu.
God among us. It was the Word made flesh.
Ilikuwa ni neno lililofanyika kuwa mwili.
It was God hidden and revealed in simplicity.
Ilikuwa ni Mungu aliyejificha na kujifunua katika unyenyekevu.
Hallelujah.
Amina.
That God who is hidden and who reveals himself in simplicity,
Huyo Mungu ambaye amejificha na ambaye anajifunua katika ile unyenyekevu,
you cannot know him by going to school.
huwezi kumjua kwa kuenda kusoma shule.
No.
Hapana.
Hallelujah.
Amina.
You cannot know him by entering into a religion.
Huwezi kumjua kwa kuingia ndani ya dini.
That God who is hidden must reveal himself.
Huyo Mungu ambaye amejificha anapaswa kujifunua mwenyewe.
He must reveal himself.
Anapaswa kujifunua mwenyewe.
Hallelujah.
Amina.
And this is what the Bible says.
Na hivi ndivyo Biblia inasema.
And let us read something in Matthew 11.
Na tusome jambo lingine ndani ya Mathayo 11. Mathayo sura ya 11.
Matthew 11.
Mathayo 11.
Hallelujah.
Amen.
Verse 25.
Mstari wa 25.
At that time Jesus answered and said, I thank you, Father, Lord of heaven and earth, that you have hidden these things from the wise and prudent and have revealed them to babies.
Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga.
Hallelujah.
Amen.
Simon did not know these things.
Simoni hakujua mambo haya.
And his being religious as a Pharisee did not help him.
Na wakati yeye kama mfarisayo na amekuwa wa mtu wa kidini, hayo yote hayakumsaidia.
His religion did not help him.
Dini yake haikumsaidia.
And his riches did not help him.
Na hata dini yake haikumsaidia.
His riches
Mali yake, utajiri wake haukumsaidia.
did not help him. His education did not help him.
Elimu yake haikumsaidia.
Because these things are hidden to the wise and to the prudent, and they are revealed to the babes.
Sababu hayo mambo yamefichwa kwa watu wenye hekima na wenye akili, na sasa yamefunuliwa kwa watoto wachanga.
Verse 26.
Mstari wa 26.
Even so, Father, for so it is, it seemed good to in your sight. All things have been delivered to me by my Father, and no one knows the Son except the Father, nor does anyone know the Father except the Son, and the one whom the Son will reveal him.
Amen. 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 Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vitu vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuae mwana ila Baba, wala hakuna mjuae Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kujifunua kwake.
Amen.
Amina.
So it's not by going to school.
Yaani sio kwa kwenda kusoma shule, ni kwa ufunuo.
It is by revelation. Amen.
Amina.
Nobody knows the Father except the Son.
Hakuna amjuae Baba ila Mwana.
Nobody knows the Son except the Father.
Hakuna amjuae Mwana ila Baba.
And Anyone
Na yeyote yule
to whom the Son will reveal that.
ambaye kwake mwana anajifunua.
So if you know the Father and the Son,
Hivyo kama umemjua Baba na Mwana
it is because
ni kwa sababu
you are not like the others.
wewe sio kama wale wengine,
You are not like those intellectuals.
wala wewe sio kama wale wenye elimu ya juu,
A revelation has been given to you.
bali ufunuo umepewa kwako.
So you are among those about whom he's saying, except.
Hii, yani sasa wewe ni miongoni mwa wale ambao wanasema ila tu.
Amen.
Amina.
You accept you, not them.
Yani wewe peke yako, sio wale.
You are an exception.
Wewe ni mtu ambaye umependelewa.
We are exceptions.
Sisi ni watu ambao tumependelewa.
We are exceptions.
Tumependelewa.
We are exceptions.
Sisi tumependelewa.
My sister, we are exceptions.
Dada, tumependwa na Mungu.
We are exceptions.
Tumependelewa na Mungu.
Amen.
Amina.
Let them go with three gods.
Waache waende na miungu wao watatu.
We are an exception.
Sisi tumependelewa na Mungu.
Ujiambie kama uko exception.
Wewe umependelewa na Mungu.
Amen.
Amina.
I am an exception.
Mimi nimependelewa na Mungu.
Is that the translation?
Yes.
Eh? Exception.
Yani mimi peke yangu.
Niko wa kipekee.
Niko wa kipekee.
Niko wa kipekee.
Niko wa kipekee.
Uko wa kipekee.
Amen.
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 Yes. Yes. You see, there are people who are exceptions.
Unajua kuna watu ambao ni wa kipekee.
The Ethiopian eunuch was an exception.
Huyu Mkushi huyu towashi Mkushi alikuwa ni wa kipekee.
Toashi. He was an exception. He was reading Isaiah 53,
Alikuwa akisoma Isaya 25, 55 na 3 akitokea hekaluni, alikuwa akisoma.
coming from the temple. He was reading. The Bible says the Holy Spirit took Philip and pushed him to the way where the eunuch was going.
Biblia inasema Roho Mtakatifu alimshika Filipo akamsukuma kule ambako towashi alikuwa akipita njia hiyo, akamwambia nenda kaongee na huyo towashi Mkushi.
Told him, go and speak to that eunuch. Amen.
Amina.
Things don't happen at random, by chance.
Mambo hayafanyikake kwa kubahatisha.
No.
Hapana.
If you are an exception, if you are an exception, things don't happen by chance.
Kama wewe ni wa kipekee, kama wewe ni wa kipekee, mambo hayatafanyika kwa kubahatisha. Amen.
The Bible says the Holy Spirit sent Philip, and the guy was reading.
Biblia inasema Roho Mtakatifu alimtuma Filipo, na huyu bwana alikuwa akisoma tu.
Philip, he did not prepare a sermon.
Filipo hakuandaa hata mahubiri yoyote. Hapana.
The Lord just told him, go.
Bwana alimwambia tu nenda pale,
And then he went.
na akaenda.
And then he heard that guy reading.
Aliposikia huyu bwana akisoma, alikuwa akisoma kwa sauti, na alikuwa ni mtu muhimu sana mkubwa.
And he was reading aloud. And he was an important person in Ethiopia. Philip asked that eunuch,
Filipo akamuuliza yule mtoashi, ndugu yangu,
my brother, I see that you are a religious person.
naona wewe ni mtu wa kidini,
You are reading the Bible.
unasoma Biblia.
Do you understand what you are reading?
Je, unaelewa hayo unayoyasoma?
Na maulizo wanatulizaka, Roho Mtakatifu anazipulizia.
Amen. The Holy Ghost inspire even our question.
Yes, the question that we are asked, or the question that we ask, the Holy Spirit is sending them.
Maulizo ambayo tunauliza, yaani maulizo ambayo sasa sisi wenyewe tunauliza, Roho Mtakatifu anaisukumaka.
Do you understand what you are reading?
Je, unaelewa yale unayoisoma?
How can I understand if there's nobody who explains to me?
Nitayaelewaje wakati hakuna mtu anayenifasiria?
And then he says, tell me, by the way, this passage here, Isaiah 53,
Akasema, hebu niambie basi, andiko hili hapa, Isaya 53,
the prophet,
nabii hapa Isaya
is he talking about himself or is he talking about someone else?
anazungumza hapa. Isaya nabii anazungumzia kuhusu habari zake yeye mwenyewe ama habari za mtu mwingine.
The Bible says Philip got a topic of the preaching.
Biblia inasema Filipo akapata pale pale kichwa cha mahubiri.
Amen.
Amen.
The Bible says, Acts chapter 8.
Biblia inasema Matendo ya Mitume sura 8
Is it 8?
Yes.
Matendo ya Mitume sura 8 mstari wa 30.
Yes.
34.
So, verse 31, he says, how can I understand unless someone guides me?
Tuanzie mstari wa 31.
And he asked Philip to come up and sit with him. Right? Yes.
Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande kwenye gari na kuketi pamoja naye.
Verse 34. So the eunuch answered Philip and said, I ask you, of whom does the prophet say this?
34.
Of himself or of some other man?
34. Yule towashi akamjibu Filipo akasema, nakuomba tafadhali, nabii huyu anasema habari zake yeye mwenyewe ama ni habari za mtu mwingine?
Verse 35.
35.
Then Philip opened his mouth and beginning at this scripture, preached Jesus to him.
Filipo akafungua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo akamshuhudia habari njema za Yesu.
Yes.
Amen.
The sermon started from that verse.
Mahubiri yakaanzia hapo kwenye andiko hili.
That verse was not a choice of Philip.
Andiko hili sio Filipo ndo alilichagua, hapana.
Amen.
Amina.
Now, he preached Jesus to him.
Kisha akaanza kumfundisha.
Akamhubiri Yesu.
Akamhubiri Yesu ndiyo.
Verse 36. Oh, my time.
36.
Now, this is very important.
Hii ni muhimu sana.
Verse 36.
36.
As they went down the road, they came to some water, and the eunuch said, See, here is water. What hinders me from being baptized?
Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye kuwa maji. Yule towashi akamwambia, tazama maji ndiyo haya, nini kinanizuia mimi nisibatizwe?
Aha. What hinders me?
Nini kinanizuia?
What is the obstacle?
Nini kinanizuia mimi?
This is water.
Kizuizi gani? Maji ndio haya hapa.
Amen.
Amen.
For my baptism, there is water.
Kuhusu ubatizo, maji ndio haya hapa.
Is there another condition?
Je, kuna shurti ingine?
Yes, there is.
Ndiyo, ipo.
Yes, there is.
Ndiyo, kuna shurti moja ingine.
Amen.
Amen.
When you read
Kama ukisoma
verse 37, then Philip said,
37, Filipo akamwambia,
Maji hayatosha.
water is not enough.
Is not enough yet.
Maji hayajatosha.
37.
37.
If you believe with all your heart, you may.
Amen. Ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
Water is one of the conditions.
Maji ni moja ya sharti au masharti.
Another condition is your faith.
Sharti lingine ni imani yako.
Amen.
Amina.
You say, this teaching is good.
Unasema mahubiri haya ni mazuri sana.
This is what Jesus was saying. This is what Jesus was saying.
Hii ndio Yesu Kristo alikuwa akisema
In Mark 16:16,
katika Marko 16 mstari wa 16, yeyote atakayeamini na kubatizwa ataokolewa.
whoever believes and is baptized will be saved. Amen.
Ataokolewa.
So when he says, this is water, he said, okay, yes, there is water.
Haya maji ndio haya hapa. Anasema ndio maji haya.
And is there any other obstacle?
Anamuuliza, je, kuna kizuizi kingine?
Yes, there is.
Akasema ndio kiko.
Do you believe?
Je, unaamini?
If you believe, faith is one thing
Kama ukiamini, hiyo imani ni kitu kimoja na maji ni kitu kingine, basi vyote tunaviweka pamoja.
and water is another thing. Now we can put them together.
Maji na imani.
Amen.
Amina.
If you believe, yes, I can baptize you.
Kama ukiamini, ndio naweza kubatiza.
And the guy says, I believe that Jesus Christ is the Son of God.
Na huyu towashi akasema, ninaamini, naamini kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Is the Son of God.
Yeye ndiye mwana wa Mungu.
This proclamation, this way of speaking is all.
Hilo tamko tu, hiyo lugha, hiyo usemi Najua kwamba wewe ndiwe Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
that you are Jesus Christ, the Son of the living God. And this eunuch confesses the same faith.
Na huyu towashi akakiri imani ile ile.
When Peter responded that, Jesus looked at him and said, Peter, I know where I took you from.
Wakati Petro alijibu hivyo Yesu, Yesu alimtazama mara moja akasema, Petro, ninajua wapi nimekutoa.
You ulikuwa mvuvi wa samaki wewe.
Wewe ulikuwa mtu wa kuloa samaki, kwa fisherman.
It's not blood or flesh that revealed this to you.
Sio damu na nyama ambazo zimekufunulia haya.
This is a revelation from heaven.
Huu ni ufunuo kutoka mbinguni.
Amen.
Amina.
So now, if the eunuch
Hivi sasa, tangu sasa, kama huyu towashi
confesses the same thing,
amekiri kile kile ile kitu, akitumia usemi ama lugha ile ile, wala hakukuwa pamoja na Petro,
uses the same language, and he was not with Peter, how does he get that knowledge?
hii ujuzi alitoa wapi?
It's a revelation.
Huu ni ufunuo.
Amen.
Amina.
There is no other way.
Hakuna njia nyingine.
And Jesus said, Peter, this revelation, this is the rock on which I will build my church.
Na Yesu akasema, Petro, ufunuo huu ndio mwamba ambao juu yake nitalijenga kanisa langu.
Do you see why we are members of that church?
Mumeona namna gani sisi ni wanamemba wa hilo kanisa?
You see why we are members of that church?
Mumeona kwa nini sisi ni wanamemba wa hilo kanisa?
It's because we have the same revelation.
Ni kwa sababu na sisi tumepata ufunuo ule ule, kumjua Yesu Kristo ni nani.
Knowing who Jesus is, that is the rock on which the church is built.
Huu ndio mwamba ambao juu yake kanisa limejengwa.
If you want to be a member of that church, you must be built on that rock.
Kama unataka kuwa mwanamemba wa hilo kanisa, unapaswa jenga juu ya ule mwamba.
And that rock is the revelation of who Jesus is.
Na huo mwamba ni ufunuo wa Yesu ni nani.
Amen.
Amina.
He was baptized.
Alibatizwa
Focusing on the right thing at the right time.
akitia makini yake kwa kitu kilicho sahihi na kwa wakati ulio sahihi.
After his baptism, the Bible says
Baada ya kubatizwa kwake, Biblia inasema
the Holy Spirit took him away.
Roho Mtakatifu akamchukua Filipo na akatoweka.
When you go to verse 40,
Kama unasoma mstari wa 40 pale,
wakaenda kukutana Filipo alishakuwa mahali pengine.
Philip was in the another place.
Another place called Azotus.
Alikuwa eneo mahali pengine.
He was found in Azotus.
Alienda katika mahali pengine ali.
Amen.
Unaona?
It's not by mistake.
Sio kwa makosa
It's not by chance that you come across the truth.
wala sio kwa bahati ndio unakuja kupitia kweli, kujua kweli. Sio kwa kubahatisha ndio umekuja kujua kweli.
It's because God knows you.
Lakini kwa sababu Mungu alikujua kabla, Mungu alitangulia kujua mwelekeo wako, Mungu akakuita.
God has predestined you. And God has called you. Amen.
Amina.
And when we speak about being predestined,
Na tunapozungumzia kuhusu kutangulia kujua mwelekeo,
when Ananias spoke to Paul,
wakati Anania alimwambia Paulo, alimwambia,
he told him, now I've told you these things.
sasa nimekufundisha, nimekwambia mambo haya, sasa umeyajua mambo haya, umeyafahamu.
You know these things. It's because God had predestined you to know these things.
Ni kwa sababu Mungu alitangulia kujua mwelekeo wako, kujua hatima yako, ili ujue mambo haya.
And then he asked him the question, what are you now waiting for?
Na hivyo niulize basi, unangoja nini sasa?
Amen.
Amina.
You are battling, you are fighting in your heart
Umepambana, umepigana sana ndani ya moyo wako, ndani ya mawazo yako.
with your thoughts. The greatest battle ever fought is in our heads.
Yaani njia pekee na hali ambayo mapigano, mapambano yako yote, yes, vita kubwa ni ndani ya akili yako.
Vita, vita. Yes. The greatest battle, it is in our heads.
Vita kubwa vinakuwa tu ndani ya mioyo yetu, ndani ya akili zetu, vichwa.
Amen.
Amina.
When eunuch says, here is water.
Wakati utoashi alisema maji ndio haya.
Is there any other problem?
Je, kuna shida ingine ama kizuizi?
No, you must believe. You must believe.
Hapana, kwanza amini kwanza.
Do you believe?
Je, umeamini?
Yes, I believe.
Ndiyo, naamini.
What do you believe? That Jesus Christ is the Son of God.
Unaamini nini? Naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Of course, I'll baptize you.
Basi mara moja ubatizo, umeokolewa.
You are saved. You cannot get that revelation if God has not called you.
Huwezi kupata huo ufunuo kama Mungu ndio, kama si Mungu aliyekupa.
When Ananias was talking to Paul,
Anania alipokuwa anaongea na Paulo,
God has predestined you to know these things.
Mungu amekuweka wewe ili ujue mambo haya.
Now, what are you waiting for?
Sasa unangoja nini
For you to be baptized.
ili kwamba ubatizwe?
Aha.
Aha.
What is going on in your mind, in your head?
Kuna akili gani? Kuna mambo gani yanapitika ndani ya kichwa chako?
What is going on in your head?
Ni mambo gani yanafanyika ndani ya kichwa chako?
What battle are you fighting in your head?
Ni vita gani uko unapigana pale ndani ya kichwa chako?
There is water.
Maji ndio haya, umeijua kweli?
You know the truth. What is the other problem?
Shida gani? Kuna shida nyingine gani?
Amen.
Amina.
Jesus says, whoever hears my voice,
Yesu anasema yeyote anayesikia sauti yangu, yeyote anayesikia neno langu
whoever hears my words, and does not put it in practice.
na bila kulitendea kazi ama kulitendesha.
What verse is that? Is it,
It's not 27. John chapter 8.
sorry?
John chapter 8.
Okay, let me see.
Ngoja niangalie
No. Okay, let me read that verse and then. Okay, Luke chapter 11.
Luka 11, Luka sura ya 11,
Luke 11,
Luka 11 mstari wa 28.
verse 28.
Luka 11:28.
More than that, blessed are those who hear the word of God and keep it.
Okay, 28. Lakini yeye akasema, afadhali ama heri wasikiao neno la Mungu na kulishika.
Amen.
Amina.
John chapter 8,
Yohana sura 8
that verse, I don't remember it, where it is exactly. Okay, I don't find the verse very quickly. So it says, it's those who hear the word of God
inasema hivi, wale ambao wanasikia neno la Mungu
and they put it in practice,
na wanalitendea ama wanalifanyia kazi, hao wanabarikiwa.
they are blessed. Amen.
Amina.
And James says, if you hear the word of God
Na Yakobo anasema kama unasikia neno la Mungu
and you don't put it in practice,
kisha hauliweke katika matendo,
and you are just deceiving yourself because of your thinking,
na wewe mwenyewe unajidanganya kutokana na mawazo yako
you are like someone who looks at himself in a mirror
kwamba unafanana mtu ambaye ametazama ndani ya kioo
and then you go and you forget what you saw.
na baadaye anasahau sura yake inafanana je.
Aha. Amen.
Amina.
We are exceptions.
Sisi ni watu wa kipekee.
Amen.
Amina.
God bless you.
Mungu awabariki.
I've taken 20 minutes.
Nimechukua dakika 20.
You will forgive me for that.
Mtanisamehe kwa hizo dakika.
But the brothers who preside, please start on time.
Ndugu ambao mnaongoza, anzeni kwa wakati.
Yes.
Naam.
Amen.
Amen.
God bless everyone.
Mungu awabariki kila mmoja wenu.
Let us stand up.
Tusimame.
And we will ask our brother Walton to come
Nitamwomba ndugu Walton
and pray for us for the end.
atuombee kwa kumaliza.
Naomba. Asante sana Mwenyezi Mungu kwa wema na upendo wako tena.
Amen.
Amen.
Bwana, asante kwamba umetukutanisha mahali hapa na tunatambua uwepo wako hata katika neno lako ambalo tumesikia jioni ya leo Bwana. Asante kwa kuyafungua masikio yetu kusikia kile ambacho Roho wako ayaambia makanisa kwa hivi sasa. Asante Bwana kwa kutupatia macho ya kuona nuru ya neno lako. Bwana Mungu, na kuomba neno lako ambalo tumesikia jioni ya leo ipate kuingia ndani ya mioyo yetu na kufanya kazi yako Bwana, ambao ni kututakasa, ambao ni kutuweka tayari hata kwa ujio wako ambao umekaribia sana. Ee Bwana, tunakuomba Bwana uzidi kujifunua kwetu, tupate kutambua jinsi ambapo Bwana unajitambulisha kwetu kwamba ndiye Mungu uliyekuja katika mwili kusudi tuokoe kutokana na dhambi zetu. Mungu wetu, tumeona kwamba tunaweza Hata wa kidini zaidi, na tukakosa kutambua kwa jinsi ambavyo Bwana unajidhihirisha wewe. Lakini Bwana, tunasema ni asante kwa kuwa umetufanya kuwa watu wa kipekee, kwamba umetufungua macho, umetufungua masikio na umefungua mioyo yetu na umeingia ndani. Asante kwa sababu unakula pamoja na sisi, na asante Bwana kwa sababu umeturuhusu pia kula pamoja na wewe. Bariki kila ndugu, bariki kila dada, bariki na ndugu mtumishi ambaye umemtumia jioni ya leo. Mungu uzidi kumpaka mafuta na uzidi kumtumia ili kwamba Bwana tupate kusaidika wakati tunapokuja mbele zako. Bwana, tumekuja katika mwisho wa mkutano wetu wa leo. Mungu wangu, nakuomba jinsi umetuleta hapa salama na kila mtu urudishe salama nyumbani anakotoka, na tunakuomba tena siku ya Jumapili tutakuja hapa Bwana kwa majaliwa yako, na tunakukaribisha uje Bwana ukae pamoja nasi hapa, utufundishe, utubariki na utuponye tena. Asante Bwana, tumeomba ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Amen.